Si alikukuta wewe Mola wako yatima, alikukuta ukiwa yatima, faawa, akakutunza, yani kayafanya makuzi yako na malezi yako mazuri. Wawajadaka dhallan, na alikukuta wewe mpotovu, umepotea. Fahada, akakuongoza Allah, kakuweka kwenye hidaya, ukakuwa vizuri.
Mwanzo leo hii. Tunaanza mwanzo leo hii. Anatupa faida tu tumekuja. Tunaanza mwanzo.
Wawajadaka ailan, na alikukuta maskini. Faaghna, akakutajirisha. Fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimtweze. Wa amma saila fala tanhar, na ama maskini mwenye kuomba usimkemee. Wa amma binicmati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako isimulie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulisoma kwa muhtasari utangulizi wa Suratul Duha. Suratul Duha yenye aya 11 iliteremshwa Maka kabla ya Hijra. Tafsiri yake ni kama ifuatavyo: Wadhuha wallayli idha saja. Hizi aya mbili ni viapo Allah anaapa. Aya ya kwanza kaapia duha. Duha ni wakati wa asubuhi. Wallayli idha saja, akauapia na usiku pale unapotinga, unapokuwa mkubwa, ukagubika kila kitu kwa kiza chake. Jawabul qasam ni aya ya tatu. Ameapa kumthibitishia mtume wake, ma waddaaka rabbuka wa ma qala, Mola wako hajakuaga wala hajakuchukia. Walal akhiratu khairun laka min alula, na akhira ni bora zaidi kwako kuliko hii dunia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako na utaridhika. Mara nyingi huwa tunasema maneno yanaposemwa yakatanguliwa na kiapo, msikiaji wa maneno hayo huwa anatakiwa ayape uzito. Sisi binadamu tunapotakiwa tuaminiwe kwenye tunayoyasema, huwa tunaapishwa, tunalazimika kuapa. Na kiapo kazi yake taakidul kalam, kuyapa nguvu maneno yatakayofuata baada ya kiapo. Lakini hata na Mola wetu aliyetuumba naye huwa anaapa. Sisi tukiapa tunaapa kwa majina yake, lakini yeye akiapa huwa pia chochote katika viumbe vyake kwa sababu maalum. Kwa hiyo hapa kaapia duha ni mwanga wa asubuhi baada ya jua kuchomoza mpaka kama saa 4 hivi inakuwa ni wakati wa duha. Akauapia na usiku unapogubika kila kitu kwa kiza chake. Kaapa kuthibitisha haya yanayofuata. Ma waddaaka rabbuka, anamwambia mtume wake, Mola wako hajakuaga, hajakukimbia, hajakutelekeza. Wama qala, wala hajakuchukia.
Sababu ya kushushwa hii sura, palitokea tukio la kukatika wahi kwa siku kadhaa. Kukatika wahi maana yake Mtume alikuwa anaposema na watu mambo mapya huwa kashushiwa huo wahi, kaletewa aya. Kwa hiyo watu walikuwa wana mazoea kila siku wanamtafuta Mtume wakasikilize kitu kipya kilichoshuka. Leo tunasoma somo gani, aya gani? Sasa palipita masiku hajashushiwa chochote, kwa hiyo hakuwa na cha kuwaambia watu. Ilipotokezea hiyo, washirikina wakapata ya kusema kwa kuchochewa na Mayahudi, washirikina wenye kuabudu masanamu wakaeneza mjini msemo, Muhammad keshachukiza kwa Mola wake, Mola wake kampotezea, amletei chochote sasa hivi, hana kitu, hana ishu, bila shaka kamkera, kishakasirikiwa. Sasa haya maneno yakawa yanasemwa mitaani, na mnajua mambo yakiingia mjini inakuwa ni city talk, mazungumzo ya mji. Mazungumzo ya mji kama yanakuhusu wewe, unasemwa wewe mjini, patakuwa hapatoshi. Kama una maamuzi, basi vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitafanya kazi kuwashughulikia wenye kueneza maneno. Kama huna maamuzi, mwenzangu na mimi, pangu pakavu tia mchuzi, utakosa raha, itabidi ujifiche, uwakimbie watu kwa jinsi wanavyokusema vibaya. Namaanisha kwamba kitendo hichi cha watu kusema maneno hayo kilikuwa kimemnyima raha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengi yanafanyiwa ya kuudhi, mojawapo likawa ni hili. Sasa aya ziliposhuka, alipoanza kuletewa wahai, ndo akaletewa hizi aya kukanusha kile kilichoenezwa mjini, kitu ambacho kilikuwa kimemnyima raha. Allah kaanza kwa kuapa, kaapa na mwanga wa asubuhi, mwanzo wa siku, akauapia na usiku, kumthibitishia Mola wako hajakuhama, yuko na wewe, wala hajakuchukia tangu alipoanza kukupenda. Hayo yanayosemwa siyo kweli, wala yasikupe presha. Ishtaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yaqum lailataini au thalathan. Sababu nyingine ya kuteremshwa kwa hizi aya, anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushushwa aya hizi, ishtaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Allah aliugua, aliumwa. Ni binadamu wanatokezewa siku nyingine homa nini. Kwa hiyo aliumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yaqum, hakusimama usiku, lailataini au thalathan, siku mbili au siku tatu hakufanya ibada zake za usiku, hakusimama usiku. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke mmoja, wa hiya Ummu Jamil, mwanamke wenyewe ni Ummu Jamil, mraatu Abi Lahabin, mke wa Abu Lahabi, sio Abu Jahali, Abu Lahabi. Kwa hiyo mke wa Abu Lahabi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema huyu mwanamke kumwambia Mtume, ya Muhammadun, e Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanaka qad tarakaka, mimi natarajia shetani wako kakuacha, kwa sababu wao hawaamini kwamba Muhammad ni mtume.
Kwa hiyo hawamuamini na Mungu aliyemtuma Muhammad. Wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Wao wana miungu yao Lata, Uzza, Manata. Kwa hiyo hawamuamini Mungu wa Muhammad. Kwa hiyo walichokuwa wanamwambia, kuna shetani ndo anamletea hayo maneno anayowaambia watu, sio wahai kutoka kwa Mungu Rahmani, ni maneno ya shaitani. Kwa hiyo kwa sababu siku mbili tatu kidogo alikuwa hali yake si nzuri, hajaja na mpya, Ummu Jamil mke wa Abu Lahabi akamwendea Mtume akamwambia maneno hayo, inni la arju an yakuna shaitanaka qad tarakaka, natarajia shetani wako kakuacha mkono, hajakuletea mpya siku hizi, hatujasikia mpya. Lam arahu qurbaka lailataini au thalathan, sijamuona kukukurubia huyu shetani wako kwa muda wa siku mbili tatu hivi. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ikawa ndo sababu Allah akateremsha wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwa hiyo sababu hizo mbili zinatajwa kwamba ulikatika wahai, hakushushiwa siku kadhaa aya mpya, watu wakaeneza uvumi mjini. Na sababu ya pili ni hii iliyotajwa kwamba Ummu Jamil mke wa Abu Lahabi alimuhisabia kama siku mbili au tatu sijaona mpya, shetani wako hajakuletea kitu, kwa hiyo nadhani kakuacha mkono. Allah akashusha hizi aya kutakasa fikra za mtume wake na moyo wake asijisikie vibaya. Wadhuha wallaili idha saja, aqsama taala biwaqti dhuha wa huwa sadru nahari. Allah ameuapia wakati wa dhuha, na wakati wa dhuha ni mwanzo wa mchana. Sadru nahari, mwanzo wa mchana, kuanzia jua linapochomoza mpaka kabla ya kufika kwa dhuhuri, ndio inakuwa wakati duha. Hina tartafiu shamsu, pale jua linapochomoza mashariki huku likanyanyuka kidogo, huo ndo wakati wa duha. Wa aqsama billaili, alafu aya ya pili akauapia usiku, idha shtadda dhalamuhu, kiza chake kinapokuwa kikubwa. Kauapia usiku mkubwa, kiza kinapokuwa kingi. Aqsama biduha, aqsama taala biwaqti duha, Allah ameuapia wakati wa duha, wa huwa sadru nahari, huu ni mwanzo wa mchana. Hina tartafiu shamsu, jua baada ya kuchomoza linapopanda kidogo, pale ndo inaanza hiyo duha. Wa aqsama billaili idha ishtadda dhalamuhu, na ameuapia usiku kiza chake kinapokuwa kikubwa. Wa ghata kulla shay'in fil wujudi, kwa sababu ya kiza cha usiku kila kitu kilichopo ulimwenguni kinakuwa kimegubikwa ndani ya kiza hicho. Kwa hiyo Allah ameapia nyakati mbili, wakati wa asubuhi na wakati wa usiku. Qala Ibn Abbas, mwanachuoni Abdullah ibn Abbas amesema, saja hiyo walaili idha saja. Saja maana yake aqbala bidhalamihi, pale unapokuja na kiza chake huo usiku, umekuja usiku na kiza chake, yani usiku wa kiza. Qala Ibn Kathiri, mwanachuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, hadha qasamun minhu ta'ala, hiki ni kiapo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Biduha, ameyapia wakati wa duha. Wama jaala fihi min adiyai, na kile alichokijalia katika wakati huu mwanga huu, wakati nuru huwa inaangaza dunia ikawa nyeupe. Baada ya kiza cha usiku, kiza kinafukuzwa na mwanga unaokuja wakati huu wa asubuhi. Kauapia wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillaili, na akauapia wakati wa usiku, idha sakana fa adhlama Kauapia wakati wa usiku, idha sakana, unapokuwa na utulivu, wa adhlama, na ukaingia kiza, wa adallahum, akatumia hivyo vitu viwili, asubuhi na usiku, kuviapia kutokana na yale yanayopatikana, manufaa yanayopatikana ndani ya hizo nyakati mbili. Wadhalika dalilun dhahirun ala qudratihi ta'ala, kuwa pia Allah vitu hivi alivyoviumba ni dalili ya wazi kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mazingira ndo haya haya ya kianga, miti yake, majengo yake, ardhi yake, lakini kwa uwezo wa Allah hapa wakati mwingine panakuwa kiza, wakati mwingine panakuwa peupe kama hivi. Dunia nzima ndo iko hivyo. Hii inaonyesha kwamba anayefanya mambo haya ana uwezo mkubwa, anaonyesha uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Alichokiapia, yani jawabu alqasam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakuhama Mola wako wala hajakuchukia. Ma wadda'aka, at-tawdi' ni kuaga, kama vile Ramadhani ikija tu siku za mwisho, kumi la mwisho, sasa muwadau muwadau ya Ramadhani, yani kwa heri, bye. Watu wanafurahi siku zile, mwezi unaenda zake. Wengine wanahuzunika, kwa nini unatuacha? Kwa hiyo ma wadda'aka rabbuka, Mola wako hajakuaga, hajakuhama. Wama qala, wala hajakuchukia. Yani ma tarakaka rabbuka ya Muhammadun, Mola wako hajakuacha ewe Muhammad. Mundhu ikhtaraka, tangu alipokuteua wewe ni mtume wake, una dhamana hiyo mbele yake mpaka leo, hajakuacha, hajakutelekeza. Wala abghadaka, wala hajakuchukia. Mundhu ahabbaka, tangu alipoanza kukupenda anakupenda mpaka leo, hajakuacha wala hajakuchukia. Wa hadha raddun ala almushrikina hina qalu, aya hii ni jawabu ya kuwajibu washirikina pale waliposema hajarahu rabbuhu, Muhammad keshahamwa na Mola wake, Mola wake kamkimbia, hana habari naye tena, amletei chochote. Wa huwa jawabu alqasam, na aya hii ndo jawabu ya kiapo au viapo vilivyoapwa mwanzo wa sura. Walal akhiratu khairun laka min alula, dunia hivi ndivyo ilivyo, si mahala paraha. Hata ukiwa mwema hukosi adui, na hata ukawa mshenzi hukosi rafiki. Ndo dunia ilivyo. Hakuna watu wema kama hawa mitume wa Allah, lakini angalia na uadui mkubwa waliokabiliana nao. Kwa hiyo kuwa mwema kama huyo mtume, basi huo wema wako ndo tatizo kwa watu wengine, watakufanyia uadui. Na kuwa mbaya kama Firauni na wanaofanana naye, hukosi rafiki, kwa sababu ule ushenzi wako ndo tija kwa watu wengine, wananufaika, watakupenda, watakuwa nyuma yako. Kwa hiyo huu ndo wasifu wa dunia. Sasa mtume anaambiwa usisikilize yanayosemwa, Mola wako hajakuama wala hajakuchukia, lakini haya ndo machungu ya dunia, stahamili. Dunia maisha yake ndo yako hivi, si mahala ambapo umekuja ukae na raha mpaka uondoke. Hapana, dunia ina tamu na chungu, nzuri na mbaya. Lakini haya ni maudhi ya mpito tu, machache kwa muda mfupi. Yatakayokuja baadaye ni bora kwako kuliko haya ya mwanzo. Vumilia haya maudhi machache ya muda mfupi, yajayo yatakuwa ni kheri kwako kuliko haya. Walal akhiratu khairun laka, yatakayokuja baadaye ni kheri kwako, ni bora kwako, minal ula, kuliko haya yanayojiri sasa. Kwa hiyo hata ukipewa raha ya hapa sasa hivi, raha hiyo itakuwa ni ya muda tu, haiendelei.
Na huenda baada ya kutoka hiyo raha ukapata dhiki ya milele isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo bora upate dhiki ndogo ndani ya huu muda mfupi, halafu baada ya dhiki hii uje uvune raha ya kuendelea katika muda ujao. Kwa hiyo wasifu wa dunia uko hivyo, una shida shida zake, lakini ni za muda tu, zitapita. Walal akhiratu, ya baadaye ya akhira, khairul laka, ni bora kwako. Kwa hiyo jitume katika dhiki za sasa, utengeneze hayo ya akhira. Bora zaidi ni ya akhira kwa sababu ni ya kudumu, minal ula, kuliko haya ya duniani ya mwanzo. Yani maana yake wala darul akhiratu khairul laka ya Muhammadun, maisha ya akhira ni bora kwako ewe Muhammad, tengeneza akhira yako. Min hadhihi alhayati dunya, kuliko haya maisha ya dunia. Kwa hiyo usitake raha hapa, hapana raha hapa. Akhira ni bora zaidi kwako, kwa hiyo tengeneza akhira yako kuliko hii dunia. Kwa hiyo hapa sio mahala pa mtu kutaka raha, lianna al-akhirata baqiyatun, kwa sababu akhira iko milele, wa dunia fania, na dunia ni ya muda tu, leo upo, kesho unaondoka. Watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko saa ngapi? Wanakufukia, wanaenda na mambo yao waliobaki. Kwa hiyo akhera, jali sana akhera yako, tengeneza vizuri akhera yako, kwa sababu ya akhera ni bora kuliko ya hii dunia. Ya akhera ni ya kudumu, lakini ya duniani ni ya muda, ya mpito tu. Walihadha kana alayhi salam yaqulu, baada ya kupewa aya hii alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma la aisha illa aishul akhira, ewe Allah, mimi ninajua hakuna maisha bora ila maisha ya akhera. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kutengeneza akhera yake kuliko hii dunia ya mpito. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako malipo ya hichi unachokifanya hapa duniani na utaridhika, utalipwa na utaridhika. Wala saufa yu'tika rabbuka, muda mfupi ujao atakupa Mola wako, fatarda, na utaridhika. Bimaana malipo ya amali zako za sasa, machungu unayoyapitia sasa hivi, yote haya yana malipo. Baada ya kumaliza kipindi hiki chenye misukosuko, Mola wako atakulipa ujira wako na utaridhika utakacholipwa. Saufa yu'tika rabbuka fil akhirah min athawabi, muda sio mrefu atakupa Mola wako huko akhira katika thawabu ya amali zako. Walkarama, atakupa na nafasi ya juu yenye heshima, we utakuwa huko ni mheshimiwa. Washafaa, na Mola wako atakupa nafasi ya kuwaombea watu waumini siku ya Kiyama. Wa ghairi dhalika, na mambo mengi katika fadhila za Allah atakupa, amekuandalia. Ila antarda, utapewa neema za akhira mpaka utaridhika mwenyewe. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, hiya shafaatu fi ummatihi hatta yarda, amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwenda kuwaombea watu katika umati wake, na atakubaliwa kuwaombea mpaka ataridhika mwenyewe. Wale wenye vigezo ambavyo vinapelekea wanastahiki kusamehewa, lakini makosa yao ni mengi kuliko mema yao, basi Mtume atawaombea na sababu zake zitakuwa zinazingatiwa, atawapata wengi kuwaokoa katika adhabu ya moto na wataenda peponi. Maneno ya Abdullah ibn Abbas. Na amesema hayo Ibn Abbas lima rawa, kwenye simulizi aliyosimulia Ibn Abbas, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dhakara ummatahu faqala, alikaa siku moja akaukumbuka umati wake, mambo wanayoyafanya, mazingira wanayokabiliana nayo ya akhera.
Kaukumbuka umati wake, halafu akasema Allahumma ummati ummati, wabaka, e Mola wangu, umati wangu, umati wangu. Halafu mtume akalia. Si unaona mambo yetu tunayofanya hivi Waislamu, lakini wazembe, hayo ya kheri hatufanyi, ya shari ndo tunayavagaa mno, na mtume anajua tabia zetu. Kwa hiyo kakumbuka umati wake, halafu akalia. Faqala Allahu, mtume alipolia Allah akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, ebu nenda kwa Muhammad. Allah akamwambia Jibril mbinguni huko, Muhammad analia Maka pale kwao. Akatumwa Jibrili akamuulize, idhhab ila Muhammadin, hebu nenda kwa Muhammad, wasalhu, kamuulize, ma yubkika, kamuulize Muhammad kinakuliza kitu gani, mbona unalia? Mola wako kanituma nije nikuulize unalilia nini? Wa huwa alam, Allah anayemtuma Jibrili aje aulize sababu ya kilio, yeye mwenyewe anajua sababu. Kamtuma Jibril kamuulize Muhammad unalilia nini? Wa huwa alam, na yeye mwenyewe Allah anajua kinachomliza mtume wake. Faata Jibrilu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wasaalahu, Jibrili akaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza alichotumwa kuja kumuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah bima qala, mtume akamwambia alichosema na kikamliza. Faqala Allahu, kwa hiyo Jibril kaondoka karejesha jawabu baada ya kuuliza swali akapata majibu yake, kapeleka majibu. Faqala Allahu, Allah akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin wa qul lahu, nenda tena kwa Muhammad ukamwambie, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha kwenye umati wako, hatutokutendea kitu mbaya. Unalilia umati wako, inna sanurdika, sisi tutakuridhisha, fi ummatika, kwenye umati wako, wala nasuuka, hatutukutendea kitu mbaya. Nitakufanyia favor katika umati wako mpaka mwenyewe utaridhika. Hiyo ndo maana ikatajwa katika tafsiri ya hii aya, katika mambo aliyoandaliwa ya kumridhisha, atapewa nafasi ya kuwaombea baadhi ya watu wanaostahiki kuombewa katika umati wake. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi pia, likulli nabiyin da'watun mustajaba, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku alisema, maneno yake ndo ameyanukuu watu wa hadithi haya, wakasema, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, likulli nabiyin da'watun mustajabatun, kila mtume katika mitume wa Allah alikuwa na dua, kapewa fursa ya kuomba dua moja ambayo imejibiwa hapa duniani. Kama Nuhu kwa mfano aliposema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah akamsikiliza dua yake, akaambia basi tengeneza jahazi. Akatengeneza jahazi, nitawaangamiza kwa maji watu wako. Wakaangamizwa kwa maji kweli. Kaomba yalipomchosha, yamemfika hapa, kaomba. Kwa hiyo kila mtume kuna dua moja kaomba akajibiwa. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, kwa hiyo kila nabii aliopewa fursa hiyo akaitumia, kaitumia kwa maslahi ya hapa duniani. Ndio hiyo fataajjala, kaomba hapa hapa duniani akajibiwa. Wa inni, lakini mimi mtume wenu, ikhtabatu da'wati, nimeiakhirisha dua yangu. Fursa nilopewa mimi kuomba nimeiakhirisha, sitoomba hapa, sikuomba kwa manufaa ya duniani. Dua niliyopewa mimi, fursa nilopewa mimi ya kuomba, shafaati li ummati yaumal qiyama, nimemuomba Mola wangu aje anipe nafasi ya kuwaombea watu wa umati wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo yeye kaakhirishiwa, Atakuja kuitumia fursa yake hiyo kesho kwenye maisha yajayo. Hiyo pia ni hadithi. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni mwingine Al-Khazin amesema, walula hamlu al-ayati ala dhahiriha liyashmil khaira dunya wal akhirah. Wal aula, Khazin anasema wal aula, tafsiri bora zaidi hiyo, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wal aula, tafsiri bora zaidi, hamlul ayati ala dhahiriha, ni kuibeba hii aya kama ilivyo maneno yenyewe inavyoelezea, dhahiri ya maneno yake, liyashmila khaira dunya wal akhirah, ili tupate kuingiza au kujumuisha pamoja kheri za mwahala mote muwili, ya duniani na ya akhira. Kwa tusiseme wala saufa hii ni kwa akhira peke yake. Kilicho bora Allah kasema wala saufa yutika rabbuka fatarda, na harfu saufa ina maana muda mfupi ujao. Ni sawa ukisema kesho akhira, lakini inawezekana hata hapa duniani. Allah kamwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, karibuni hivi Mola wako atakupa ambayo yatakuridhisha. Kwa hiyo inawezekana atapata mazuri ya hapa duniani kabla ya hayo mazuri ya akhera, na mazuri ya akhera wakati wake ukifika atapata pia. Kwa hiyo Al-Khazin anasema tafsiri bora zaidi hamlul ayati ala dhahiriha, ni kuichukua hii aya kwa mujibu wa maneno yake yalivyo, plain language. Karibuni Mola wako atakupa na utaridhika. Liyashmila khaira dunya wal akhira ma'an, ili ziingie pamoja kheri za duniani na za akhera. Kweli duniani alipewa mazuri, kaanza kazi yake kwenye mazingira magumu ya upinzani, maadui zake walikuwa wana nguvu, lakini Allah halafu alikuja kumpa yeye nguvu, akawashinda maadui zake, akawatawala. Hiyo pia ni kheri, kwamba masumbufu na machungu aliyoyapata mwanzo yalikuwa yanatija baadaye, akaja akawashinda maadui zake. Pia inakuwa ina maana hiyo. Faqad atahu Allahu ta'ala, kwa hiyo Allah amempa mtume wake, Allah mtukufu amempa mtume wake fi dunya, hapa duniani, an-nasru wadh-dhafru ala al-a'dai, hapa duniani kampa nusra na akawashinda maadui zake. Wa kathrati al-atba'i wal-futuhi, pia katika kheri za duniani Allah akamkunjulia kupata wafuasi wengi. Kuna mitume wengine anakuja siku ya kiyama akapata wafuasi wawili tu, mwingine anao 10 tu, maisha yote ya kazi ana watu 10, mwingine ana watu 100 tu, lakini yeye kapata mamilioni kwa mamilioni, kama si trilioni za watu. Duniani ni kheri hiyo kapata wafuasi wengi. Walfutuh, halafu kaanza na jimbo moja Madina, akapanua mipaka ya uongozi wake, akaongoza jimbo kubwa sana katika dunia hii. Wa ala dinihi, pia katika faida za duniani Allah ameinyanyua dini yake ikawa iko juu kuliko dini nyingine, ikazishinda dini ambazo zilitangulia kabla yake. Wajaala ummatahu khairal umami, kheri nyingine ya duniani aliyopata Allah amemjalia mtume wetu umma wake ni umma bora kuliko umma nyingine. Umma wake ni bora kuliko umma wa Musa, umma wa Isa na mitume wengine walotangulia. Wa atahu fil akhirati shafaa al-amma, kheri za akhira amepewa fursa ya kwenda kuwaombea watu wote, yani watu waumini waliowafuata mitume wote waliotangulia watakwenda kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atawaombea watu walioishi wakati wa Adam, wakati wa Idrisa, wakati wa Nuhu, wakati wa Hud, wakati wa Saleh, wakati wa Ibrahim, wakati wa mitume wote waliotumwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo atakayepewa fursa ya kuwaombea watu wahesabiwe na mambo yao yaanze kupatiwa ufumbuzi, wa kulia aende kulia na wa kushoto aende kushoto.
Hiyo ni kheri ya akhira. Wal maqami almahmud, na katika kheri za akhira amepewa nafasi ya maqamul mahmud. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, min khairai dunya wal akhira, katika kheri za duniani ziko nyingine ambazo hatukuziorodhesha hapa, na kheri za akhira ziko nyingi alizoandaliwa ambazo hatukuziorodhesha hapa. Kwa hiyo wala saufa yutika rabbuka fatarda, tafsiri yake kwa mujibu wa maneno ya Khazin, tuichukulie tu karibuni Mola wako atakupa mpaka uridhike, ili duniani yako atakayopewa na akhira yako atakayopewa. Thumma lamma wa'adahu bihadhihi alwa'di aljalil, halafu Allah baada ya kumwahidi ahadi hii tukufu mtume wake, dhakarahu bini'amihi alayhi, amemkumbusha neema zake alizomneemesha, fi hali sigharihi, alipokuwa mdogo. Allah amemkumbusha mtume wake neema alizomneemesha alipokuwa mdogo, hajawa mtu mzima. Liyashkura rabbahu, ili kwa kuzikumbuka neema hizo azidi kumshukuru muumba wake. Faqala, Allah akasema, alam yajidka yatiman faawa, kwani wewe Mola wako si alikukuta yatima akakutunza? Wawajadaka dhallan fahada, na Mola wako si alikukuta mpotovu akakuongoa? Wawajadaka ailan faaghna, na si alikukuta Mola wako masikini wewe akakutajirisha? Hizi neema zinahitaji muda kidogo wa kuzichanganua, manake ni kauli tata au tungo tata zimetumika. Sema nimekukuta yatima, sawa, tunajua kweli kazaliwa babake hayupo, hakumkuta, na kakaa na mama yake kama miaka 3 tu, mama naye akafa. Kwa hiyo akabaki mtoto mdogo yatima aliyekosa baba na mama. Hili halina utatanishi. Lakini kusema wajadaka dhalan, kakukuta mpotovu, inaweza kwenye akili ya mtu ikamjia kwamba kumbe mtume naye aliishi maisha ya upotovu. Haikuwa na maana ya kwamba aliishi maisha ya upotovu, lakini mazingira aliyokulia yalikuwa yana kila sababu ya kuwa yeye awe mpotovu. Allah akamuhifadhi na upotovu tangu wakati huo wa udogo, hakuingia kwenye mazingira ya kufanya huo upotovu. Na umasikini, wawajadaka ailan faaghna, kakukuta masikini akakutajirisha. Mtume hakuwa tajiri wa mali, lakini alikuwa ni tajiri wa nafsi. Alikuwa na kinaya, ni mtu mwenye kukinai kidogo alichonacho. Hakuwasumbua hata walezi waliomlea wakati wa udogo wake. Kila aliyekaa naye basi alikuwa anaona ni kiumbe au mtoto mwenye tabia za ajabu, kwa sababu kapewa utajiri wa moyo wa kukinai, kutosheka na kuridhika na hali aliyonayo. Kwa hiyo hapa bora tuakhirishe hizi aya kuanzia ya 6 mpaka mwisho wa sura. Tutakuja kusoma katika darsa inayofuata kesho. Itoshe hapa mwanzo aya zake 5 za kuanzia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wadhuha, ninaapa na mwanga wa asubuhi. Walaili idha saja, na ninauapia usiku unapotinga na kiza chake. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakuaga Mola wako wala hajakuchukia. Walal akhiratu khairul laka minal ula, na yajayo ni bora zaidi kwako kuliko haya ya mwanzo. Yatakayokuja baadaye ni bora kuliko haya yaliyopita sasa hivi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako yatakayokuridhisha, utapewa mpaka utaridhika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna swali?
Kidogo kidogo tu. Huyu nini Ibn Kathir mwanazuoni huyu ni miongoni mwa sahaba au bado?
Hapana, Ibn Kathiri sio miongoni mwa sahaba wala si tabiina, ni watu waliokuwa na bidii kubwa ya kusoma, elimu yao ikawa ya juu. Tunajivunia kazi walioweka watu wa zama hizi hizi za karibuni karibuni. Ibn Kathiri sio sahaba wala sio tabi aliyeishi wakati wa masahaba.
Ufahamu hapo.
Inshallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.